Huu ni msitu wa Zika. Kuna utulivu kama sehemu iliyosahaulika. Miaka 70 iliyopita kima wa hapa walipatikana kuwa na virusi ambavyo sasa vinaleta wasiwasi wa kiafya duniani kote. Kama ulivyo uvumbuzi wowote ule, wanasayansi katika msitu huu miaka 70 iliyopita walikuwa hawatafuti virusi vya Zika, ila tu walikuwa wanatafuta virusi vya homa ya manjano. Mara wakagundua aina fulani ya virusi na wakavipachika jina vya msitu huu. Daktari Julius Lutwama ametafiti kuhusu virusi vya Zika kwa miaka mingi. Anasema nchini Uganda kumegunduliwa visa viwili tu vya ugonjwa huo. Nimemuuliza kwa nini Afrika kunatokea virusi vingi, mfano kama vile homa ya manjano na magonjwa mengine.
Afrika amepata climate mzuri sana, amepata many plants, fauna ya plant, fauna ya animal na mingi sana, lakini Afrika ni biodiversity hotspot.
Mbu hawa ni sampuli moja na wale wanaosambaza Zika katika Amerika ya Ulatino, lakini wanasayansi hapa wanasema mbu nchini Uganda hawasambazi ugonjwa huo. Hata hivyo, wako chonjo kwa kuwa usambazaji unatapakaa duniani kote.
We have a surveillance system.
Tuna mfumo wa uchunguzi unaendelea na unafanya kazi ya kujaribu kutambua ni aina gani ya mbu tulionao nchini. Je, tuna wale asilia, yaani aina ya mbu wa msituni, ama aina nyingine ambao wameingizwa nchini kutoka nje?
Been imported into the country.
Hii ndiyo maabara pekee nchini Uganda inayoshughulikia virusi vya Zika. Sampuli nyingi za damu zinatolewa kila pembe ya nchi na kuletwa hapa. Zikifika hapa zinashughulikiwa, uchunguzi na kuweka alama, halafu baadaye zinahifadhiwa. Hakujatokea mlipuko mkubwa wa ugonjwa huu wa Zika hapa nchini. Ndio wanasayansi wanasema kwamba wengi ambao wanaugua malaria wanafikiri kwamba ni hiyo homa inawasumbua. Kwa hivyo mradi unaanzishwa hapa mwaka huu kushughulikia suala hilo. Siraja Kalyango, BBC, Entebbe, Uganda.